Mwendo, mwendo, mwendo. Umenikamata mwendo, mwendo, mwendo. Waoneshe mwendo, mwendo, mwendo. Umenikamata mwendo, mwendo, twakane mwendo. Waoneshe.
Cha kwanza Mu napenda ana hasira. Ana hasira. Yaani ana ndoto ya kufika sehemu fulani. Ana hasira, akitaka kitu fulani kifanye, anaamini atakuja kufanya, anafanya kwa hasira zote. Ana hofu ya Mungu. Cha pili. Alafu anaimba sana. Ana sauti ya automatically. Yaani kuna watu ambao Mwenyezi Mungu tu, yaani ufanye mazoezi, ufanye mazoezi, ana sauti. Mu ana sauti kunishinda. Na pia naamini kuna watu Mu anashinda kwenye sauti. So ni Mwenyezi Mungu akamjalia kwenye upande wa sauti.
Kipato changu kidogo, mizunguko kula kwa mama mdogo, naomba nipate kidogo nikuletee wewe, ila mambo bado.
Kwenye music Twa ni mjanja. Ni mjanja. Hata kama hana sauti, hata kama nini, lakini ni mjanja na utapenda tu anachokiimba. Ni mjanja, anajua kucheza na wewe katika melody, anajua kucheza na mashairi yake, anajua kucheza na kila kitu. Ni mjanja mjanja, ni mjanja mjanja ambaye sio mwanamuziki sana kwamba anaimba sana, ila utapenda tu na utasikiliza anachokifanya. Anatumia akili nyingi sana kutengeneza muziki.
Ufundi wangu mwenzako sikusoma, gereji yangu gari yako itapona. Tahakikisha mteja wangu na kufikisha. Ai, maima wapi China? One day now wish to buy my final. China 85. I don't want, I want you my final.
Analia sana, anatamani siku moja kufikia sehemu fulani. So mimi napenda sana watu kama hao ambao wanaamini kupitia talent zao, wanalia, wanaforce. Pia anaheshima, ananiheshimu.
Mtamu kamboga vile ukizungusha na mikoroga. Penzi ng'ang'ania, ning'ang'ania usiniache. Kitandani hata mia, mafuta tukipaka matile. Unaniacha hoi.
Kiukweli na enjoy sana nikifanya kazi na Twa. Na naweza kusema siku ni siombee hivyo au unaweza pia katokea na siombee hivyo, naomba Mungu atulinde sana. Ila siku nikija kukosa au kupata pengo, nikimkosa tu anajua kuna vitu vingi sana ambavyo nitapungukiwa kiukweli. Kwa sababu ni mtu ambaye ni ndugu yangu cha kwanza, afu mtu ambaye nimehangaika naye sana. Nimeaswa naye sana, ananijua vizuri, namjua vizuri. Na ndio maana tunamshukuru Mungu mpaka leo hatujagombana kwa sababu tunajuana na tunaheshimiana sana. So nikimkosa Twa kwanza ana akili, yani ana akili fulani hivi mbali sana. Sana sana ambao mimi naweza nikawaza hivi, kumbe mwenzangu kawaza mara mbili ya kile nilichokiwaza mimi. So naweza kusema nikimkosa yeye basi itakuwa ni pengo pia kwangu kubwa sana.
Okay. Nini bwege atafara, muganga kwa kafara, mala mbili mbili kama unatoa nakara. Kama unatoa nakara yo. Univune vi ankara, vya pwani na vya bara, mindo kanda mbili, okay kosi na fosi kaga. Kosi na fosi na kagaro.
Hapo nyuma mwanzo tulikuwa tuna fight sana kutokana na imani za watu ambao wanaamini kupitia kazi zetu. Tulikuwa tunahangaika, tunaomba sana pesa. Tunaenda kwa huyu, tunaenda kwa huyu, tunaenda kwa huyu. Tulikuwa tuna mtu maalum ambaye anatoa pesa au ambaye anatusaidia ile kabisa.
Ilikuwa ni wakati fulani mgumu sana. Sababu nakumbuka tunavyoanza azo zetu, baba yetu, mimi namuita baba mkubwa, baba yake Mungu, ndio mtu ambaye alikuwa anatusupport kwa namna moja au nyingine. Father, tunataka tuelekee studio. Baba yake anatoa 3000, anatoa 2000, pandeni gari nendeni studio. Father, nataka tufanye kitu fulani, Father ana support. Mwaka jasemaji, mwaka unaokuja. Father, hatuna kazi, hatuna chochote, yeye ndio tunamtegemea kwenye kila kitu, kwenye kula, kwenye kufanya chochote kitu. Yeye ndio alikuwa Father tunamtegemea. Mwaka unaokuja anafariki. Anafariki, anaaga dunia. Kwa hiyo ikawa mimi na Mungu tusimame sasa pale kwa familia, tuna kwa familia kwa sababu ameacha mama, tusimame kwenye familia, tujisimamie sisi wenyewe maisha yetu ya kibinafsi, mahitaji ya kibinafsi, na pia tusimamie muziki wetu. Kwa hiyo changamoto zilikuwa kubwa, tulikuwa tuna hela, tunaomba, tunapiga simu, sisi tulikuwa tunapiga, yani sisi tulikuwa tunaongopa sana kupigania vipaji vyetu. Tunaongopa sana. Naomba, tunapiga simu, brother, samahani kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, naomba brother tusaidie 3000 tu. Sisi Rudi father tunafanya kitu fulani. Nakumbuka mtaani kwetu kuna brother fulani hivi alikuwa ni marehemu sasa hivi, naye alikuwa anaitwa Ukweli, alikuwa na duka. Kwa father alikuwa kuna nyimbo yetu tulitoa ya kwanza kabisa inaitwa Njoo Huku, Njoo Huku, Njoo Huku. Father alikuwa anapenda sana harakati zetu za music. So huyo ni kwa kama tuna tatizo tutamfuata father, tusaidie 3,000, father nenda studio, anasaidia. Nini anasaidia. Naye Mungu sasa Asmani baada ya miezi fulani akafa. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia vipindi fulani hivi ambavyo vilikuwa vigumu sana, ni vigumu sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo kidogo mambo akanajipa, watu wanaamini kupitia kazi zetu, wanaamini kwa mtu kienda kumfuata brother na shida kiasi fulani, tufanye kitu fulani, mtu ana support, ana support mpaka sasa hivi tumefikia hapo. Yeah.
Usione mume sina visenti, kesho nitakupa spaghetti, unenepe dali dali, na mimi nitakuja kukupa cheki ama nije kukupa keshi ununue kaki.
Cha kwanza ni shukuru Mkubwa na Nawe. Mkubwa na Nawe ilikuwa inakujenga kimusic kwanza. Alafu maproducer wengi sana wanaamini sana kupitia kwanza mwanamuziki. Uenda unaweza ukatoa pesa yako ila ukamwambia kabisa wewe unanipa hela mimi hauwezi kunifikisha sehemu yote. Ila cha kwanza zamani watu walikuwa wanaamini kupitia kipaji cha kwanza. So namshukuru Mwenyezi Mungu, Mkubwa na Naye tutengenezee mazingira mazuri kwa ajili ya kwenye music. Tukamtafuta, kuna brother yetu anaitwa Bani, ni producer anaitwa Bani Music. Tukamtafuta yeye kwa sababu ni producer ambaye alikuwa anatembelea sana Mkubwa na Naye. Kwa hiyo yule ndo tulianza naye, tulidili naye kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaamini kupitia vipaji vyetu. Kwa sisi tulikuwa tukipata idea tunamfuata father. Father, tuna idea yetu tusikilize. Atusikiliza hiyo mbaya, hiyo mbaya, hii nzuri tunafanya. Hiyo mbaya. Kwa hiyo tulianza kumshikilia yule kwanza. Yule ndo akaanza kutuaminisha kwa maproducer wengine. Kwa hiyo yule alikuwa aliamini kwanza kupitia vipaji vyetu. Haja kuchukua hata shilingi 10 yetu. Kwa sababu aliamini kwanza kupitia vipaji tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi bure. So baadaye tulipokuwa tunataka ukubwa zaidi ndo kama sasa tunajaribu kufanya kazi na maproducer tofauti tofauti. Mara kwanza tulikuwa tunaomba sana kwa maproducer sababu tulikuwa wanaamini kupitia vipaji vyetu na tulikuwa tunanunulia tu, walikuwa wanaamini vijana wanajua wanahitaji support yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya bure kwa maproducer, kwa wanatupa sana support.
Washangae nyuma umebeba nini? Hizo chuchukonza mando miba nini? Weni wangu wa faida, naamini wako mpaka nida, fingasti usiwape faida, ukaruhusu wakapiga, utaniacha boy. Kane bora bora yetu bora bora, sina felali mama, tutapanda bora bora, yeah. Bora bora.